Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Au unafahamu kwamba klabu hizi zote mbili zimeweza kufanya usajili wa kutosha kweli kweli. Ukiweza kushuhudia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliweza kuimarisha upande wa safu ya ulinzi katikati pale pamoja na safu ya ushambuliaji, wakiweza kuongeza watu kibao kweli kweli ndani ya kikosi chao. Sasa ujio wa kocha mpya hapa nazungumzia si mwingine bali ni Zoran Maki ambaye amekuja, kocha mpya kabisa, ukiweza kushuhudia akiweza kuwakata wachezaji wengine katika mipango yake na kuweza kutangaza majina ya wachezaji ambao yeye anaona kama vile katika hesabu zake hawa hawaingii. Kwa hiyo anaamua kuweza wengine kuweza kuwaweka benchi na wengine kama watakuwa wakiweza kuamua kupata timu ya kwenda kuchezea basi luksa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa baada ya majina kama John Raphael Bocco, Victor Akpan, Nasoro Kapama pamoja na mwingine hapo anazungumzia Moses Phiri kuweza kuweka katika orodha hiyo. Sasa mwingine ameweza kuamua yeye mwenyewe kuweza kuamua kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokana na kuona kama vile nafasi yake imepotea na mahitaji ambayo Simba Sports Club wanahitaji basi kwake yatakuwa yameweza kuishia hapo. Kwa hiyo ameweza kuamua kuomba haweze kutolewa kwenda kwenye klabu nyingine, kwa sababu nafasi ambayo anacheza angetamani kuendelea kucheza na sio kuendelea kukaa benchi. Si mwingine bali ni beki kitasa aliyekuwa msaada mkubwa msimu uliopita. Hapa anazungumzia bwana Joash Onyango ambaye anacheza nafasi ya beki namba 5. Unafahamu ujio wa Mohamed Ouattara, moja kati ya mabeki ambao wameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi baada ya kutoka cha Zoran Maki, imekuwa ni mwiba mchungu kwa Joash Onyango, ukiweza kumuona katika mechi zote akiweza kuanzia benchi na kukosa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Hivyo watu wengi wamekuwa wakiweza kulihusanisha jambo hili kwamba Onyango sasa hivi hana furaha, Onyango akikaa kwenye benchi anashika tama, unaona bana, mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Sasa Joash Onyango inavyoelezwa kwa mujibu wa vyanzo vya habari, inaelezwa kwamba Joash Onyango ameomba kuondoka ndani ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi waweze kumtoa hata kwa mkopo kuelekea timu nyingine ili aweze kucheza kuweza kulinda kiwango chake ambacho yeye anaamini kwamba kiwango chake ni kikubwa, astahili kuweza kukaa benchi. Kwa hiyo hivyo Onyango ameweza kutingisha kibeliti, anaomba kuondoka. Sasa shughuli itakuja kwa Zoran Maki ambaye anamtegemea sana Ouattara pamoja na Inonga, huku pembeni Kiepo Hussein pamoja na hapa nazungumzia Shomari Kapombe. Kwa hiyo hiki kinachoenda kutokea sasa hivi ni watu wanashangaa kwa nini Joash Onyango anafikia maamuzi ya kuweza kuondoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa shughuli inakuja ni moja, sio kuondoka Simba, ni wapi ambako anaelekea. Unajua watu wengi wamelihusanisha jambo hili na klabu ya Young African. Kumbuka sasa hivi Bakari Nondo Mwamnyeto kidogo mambo kidogo yamekuwa si kama vile msimu uliopita. Kumekuwepo na makosa mengi ambayo amekuwa akiyafanya pale katika eneo la kati. Kwa hiyo viongozi wameanza kushawishika kuweza kupata saini ya Joash Onyango ili kuweza kuisaidia eneo la kati ambalo limekuwa likiweza kuonesha udhaifu mkubwa. Hata wachambuzi wa soka wamekuwa wakiweza kulipigia kelele jambo hilo kwamba Yanga wanaelekea katika mashindano ya kimataifa, wanahitaji ile safu ya ulinzi iwe imara kweli kweli, isiwe safu ambayo inafanya makosa na kuweza kukatika muda mwingi vile. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa klabu ya Young African. Je, Joash Onyango atakubaliana na hili la kuelekea kwenye klabu ya Young African? Ikiwa anatamani kutolewa hata kwa mkopo, basi inaweza ikawa ni fursa yeye kuenda kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Young African endapo wakiweza kufanikiwa kupata saini yake ama Simba wakiweza kumruhusu Joash Onyango kuweza kuondoka. Tusubiri kuweza kusikia mambo mengine atakayojiri.